Banaongoza waimbaji mkwaya na njoo biko banasharatika na wale waimbaji. But on Sunday they stand here, they preach. Mwimbaji alisharatika jana na pastor, pastor anahubiri leo, mwimbaji anaimba kesho. Tunaenda wapi? But when we preach, receive. What are you receiving? Poison. Hallelujah. Yesu atusaidie. Kungojelea Mungu ni kitu kikubwa, ndugu yangu mpendwa. Haijalishi utapitia kipindi gani, haijalishi utainukiwa kiwango gani, usitoke katika mstari, usitoke katika kumngojelea Mungu. Acha Mungu atembee na wewe. Maandiko yananiambia ya kwamba kwa sababu ile siku Zakayo alikuwa amechoka, kwa sababu nikiangalia hapa kuna mtu pia amechoka. Kuna mtu anaangalia, tangia nilianzaka nilipata nini? Hakuna. Nahitaji Yesu siku ya leo anisaidie, anikomboe, anifungue, aniguse, aniponye na ya magonjwa.
Amen.
Kuna baba moya tulikuwa naongea naye, alikuwa Aga Khan, ndio hospital kubwa ya Nairobi. Wakati alikuwa kule, wanataka mfanyia upasuaji. Mzungu mmoja akakuya akamwambia, wewe don't waste your money, you will die after one week. What you have to do, kamata hii pesa urudie nyumbani. Thank you Lord. Hallelujah. Uende ukule chakula. Ukimaliza kula ile chakula, uandae nyumba yako, because you will die. Tukisema tutakutunza hii magonjwa uko nayo, tuna waste muda yetu na tuna waste pesa yako. Wewe ndo chunge kifo. If it was you, ungefanya nini? Huyu baba alirudia akasema, ni dokta ndiye amesema, nataka Mungu wangu pia na wewe useme. Leo akaniambia tangia dokta alimwambiaka vile, na sahi iko na 12 years
Amen.
zenye dokta alimpatia one week, Mungu akampea miezi 12 kwa sasa, na bado anaendelea. Ukimpendeza Mungu, ukimtafuta Mungu kwa bidii, ata double double double. Watu wanaweka mipaka, yana kuvusha mipaka.
Amen.
Watu wanasema hautafika, anasema utafika.
Amen.
Watu wanasema utashindwa, anasema utashinda.
Amen.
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 Amen. Amen. Hallelujah.
Wakati nilianza tumikia Mungu, benye walikuwa wa kwanza kunimaliza nguvu, kuniambia vile vitu naingia ndani ni vya wakora, au mapasta wote ni wakora. It was my own family. Na walikuwa wananiambia naona nataka kuwa mkora kama wale. Haleluya. Najiulizaka kama ningesikiaka ile maneno, saizi Mungu angileta mwingine asimame hapa akubirie ile injili, mimi ningekuwa ghetto saizi navuta bangi. Ningesikiliza. Wengi tunapotea kwa sababu tulisikiliza marafiki. Wengi tulipotea kwa sababu tulisikiliza ndugu zetu. Wengi tulipotea kwa sababu tulisikiliza wrong people. Umeokoka, wewe ni Mkristo,